Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yenye anwani inayosema hifdhu sihati lmawjuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na ni namna gani utairejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu kutazama alwakhzu, kwa maana ganzi. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam,
hadithi ambayo inayosema likulli dain dawaun, una kila aina ya ugonjwa nao pia una kila aina ya dawa zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu wakatuambia hapo kuna kitu kinachoitwa rumuzwe alilmi, maana yake uwepo wa milango inayofungua kwa milango hiyo watu kuingia ndani na kwenda kuipata ilmu mahala ilipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa miongoni mwa majambo ambayo mashekh zetu walituambia kuna kitu kinachoitwa almilhul injiliziyu, kwa maana chumvi ya mawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yani chumvi ya Kiingereza kwa maana chumvi ya mawe, we mzee, tunakwenda sawa? Sasa mashekh zetu wakatuambia katika ile hadithi ya kwamba kila maradhi yana tiba zake. Sasa wakati wakizungumzia maradhi ya ganzi, wakasema miongoni mwa vinavyotibu na kumaliza tatizo la ganzi katika mwili wa mwanadamu almilhul injiliziyu, kwa maana chumvi ya mawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Tunaposema chumvi ya Injiliziyu ni nini? Wakasema mashekh zetu, wahidun min at-turqi al-ilajiyya allati tusaidu fi takhallusi min wakhzi al-jismi. Mashekh zetu wakasema ni moja miongoni mwa njia za kimatibabu ambazo njia hizo zina msaada mkubwa sana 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 ya kumnasua mwanadamu kutokana na ganzi ambayo inaweza kuwa katika mwili wa mwanadamu. Chumvi ya mawe ina nafasi bora ya kuondosha nini? Ganzi katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kuondosha ganzi peke yake, watakhfifi min alalami almusahibi lahu, lakini kadhalika na kupunguza maumivu katika mwili wa mwanadamu yanayokwenda sambamba maumivu hayo kutokana na ganzi ambayo ilikuwa katika mwili wa mwanadamu. Chumvi ya mawe ni kitu bora sana. Mtume anasema likulli dain dawaun, kwa maana una kila aina ya ugonjwa dawa zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Lakini wayunsahu biistikhdamihi bisababi ihtiwaihi ala adidi min alanasiri almuhimma lijismi linsan. Na wakasema mashekh zetu, na inanasihiwa kwa maana inatolewa nasaha watu waitumie chumvi ya mawe, kwa sababu ndani ya chumvi hiyo ya mawe imehifadhi maadini mengi kabisa ya aina mbalimbali, tena yaliyo muhimu maadini hayo lijismil insani, katika mwili wa mwanadamu. Kwa kuwa ndani ya chumvi ya mawe ina maadini mengi ya aina tofauti tofauti, ambayo maadini hayo ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa mzee? Unanielewa vizuri hapo eh? Haya, kisha wakasema mashekh zetu, yatakawanu lmilhu linjiliziyu min kibritati lpotasium. Na wakasema mashekh zetu, imeambatana chumvi ya mawe kutokana na aina ya asidi maalum inaitwa alkibritat, yani mifumo ya kibiriti, kwa maana sulfate hizo. Tunakwenda sawa? Tena alpotassium inayotokana na madini ya potassium. Tunakwenda sawa? Mashehe zetu wakatuambia panapotajwa kitu lazima kijulikane aslwe almasala, asili ya jambo husika. Je, tunapozungumza kibritatul potassium ni nini? Wakasema hiya alamlahu lihamdi lkibritati tahtawi tilka alamlahu ala anyoni kibritat SO5 sawa 2. Tunakwenda sawa? Wakasema mashekh zetu ya kwamba tunapoizungumza al-amlah, kwa maana tukizungumza kibritat, yani madini ya kibiriti ni nini? Wakasema ni aina ya asidi yenye asili ya kibiriti ambayo imehifadhi ndani yake aina ya chumvi, kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa al-anion al-kibritat, maana yake kuna vitu ambavyo vinavyoitwa sulfate ion katika hali za namna hiyo. Sasa kwa kuwa ina sulfate ion katika hali za namna hii, au anion kibritati alhydrogenia, kwa maana au ndani yake kuna hydrosulfate katika mazingira kama haya, basi katika hali ya namna hiyo, hiya mawaddu tahduthun bishaklin tabi'i fi ba'd al-at'ima. Haya ni maadini ambayo kwa kanuni yake namna yalivyo yanaweza kupatikana katika mwili wa mwanadamu kupitia katika baadhi ya vyakula vya aina mbalimbali ikiwemo chumvi ya mawe biidhnillah. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Tena fi baadhi al-at'ima wa jismi al-insan, na mwili wa mwanadamu. Sasa kwa kuwa ndani yake tumeona kuna nini? Kuna sulfate ion, lakini kadhalika tukaona kuna hydrosulfate. Katika hali za namna hii, mashekhe zetu wakatuambia kwa kupatikana hamdhi asidi za aina hii, yusaidu dhalika almurakkabi fi raf'i mustawiyati alpotassium. Hali ya namna hii sasa ina uwezo wa kuzidisha kiwango cha madini ya potassium katika mwili wa mwanadamu, sawa, kwa maana fi jismi linsani. Sasa Kiwango cha maadini ya potassium kikiwa juu katika mwili wa mwanadamu, anapata nini huyu mwanadamu? Mimma yuaddi ila tahsini durati damawiya watakhallus min tanmili al-atraf wal alami almusahibi laha. Mashekh zetu wakasema kwa kuwa kuna kiwango kizuri cha potassium, kwa maana katika chumvi ya mawe Allah amejalia ina asidi ya sulfate ion, lakini ndani yake kuna hydrosulfate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii itaweza enda kutengeneza katika mwili wa mwanadamu kiwango cha potassium kitakuwa juu. Kiwango cha potassium kikiwa juu, mimma yuaddi ila tahsini durati damawiya, hii itapelekea mzunguko wa damu katika mwili wa mtu ambaye potassium ipo juu katika mwili wake utakuwa ni mzunguko mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee? Usitoe macho tu, twende sambamba hapo. Kwa hiyo kwa kuwa tayari mzunguko wa damu unakuwa vizuri, watakhallus min tanmili al-atraf, na hivyo itamsaidia mwanadamu kutokana na kupoteza hisia katika viungo vyake, hasa mikono na miguu, kwa maana kupata ganzi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri? Tena wal alami almusahibi laha, na vile vile itamnusuru mwanadamu kutokana na maumivu ambayo yanayoambatana na uwepo wa ganzi katika mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Alilaj. Sasa matibabu yanafanywaje kwa kutumia chumvi ya mawe? Hapo ndio mahala husika, eh? Wakasema mashekh zetu, maliu wi'ain amiqin au haudhin saghirin bilmai dafii. Jambo la kwanza wakasema, chukua chombo cha kikubwa kiasi, na chombo hicho kijazwe sawa, yani ndani ya chombo au beseni saghiri bilma, yenye maji addafi, maji ya uvuguvugu. Yani chukua beseni weka ndani yake maji ya uvuguvugu, sawa, ya maana yake yenye joto kidogo. Thumma idafat nisfi kubi min almilhi alinjiliz, kisha uchukue nusu ya kikombe cha chumvi ya mawe. Tunakwenda sawa? Yani maji beseni ambapo ndani yake kuna maji ya uvuguvugu, lakini kadhalika ndani yake utaweka yani nusu ya kikombe cha chumvi ya mawe. Tunakwenda sawa? Kisha baada ya hapo ila alma, utaweka katika yale maji, wa idhabatiha, na kuiyayusha ile chumvi iliyowekwa ndani ya maji ya uvuguvugu yenye kiwango cha beseni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa qum biwad'i alqadamaini fi dhalika almahlul, alafu wewe utakuwa unaweka miguu yako katika nini? Katika maji yale. Sawa? Unaweka miguu yako wapi? Katika maji yale. Kwa kuwa ndani yake kuna nini? Kuna chumvi ya mawe, chumvi ambayo kitaalamu ina nini? Ina sulfate ion, lakini ndani yake ina nini? Ina hydro sulfate. Lakini kadhalika kwa hali ya namna hiyo itatengeneza potassium, itakuwa juu, na hivyo itasababisha mzunguko wa damu utakuwa mzuri. Na kwa hali ya namna hiyo sasa unapoweka miguu yako mle katika beseni lenye maji ambayo yana chumvi ya mawe ambayo almahlul iliyoyayushwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa naqiha limuddat la taqilu an 10 daqaiq, na utaiacha miguu yako mle katika muda ambao usiopungua dakika 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Basi utaweka hivyo. Yumkinu an yatimma takraru akthara min marratin fi lusbu'i lilhusuli ala natiji almatlubati bishaklin asra'in. Sawa? Mashekh zetu wakatuambia inawezekana mtu akafanya hayo kwa kurejea rejea mara nyingi tu katika wiki, ili kadhalika natija inayotakiwa iweze kufikiwa bishaklin asra'in, sawa, kwa wepesi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema likulli da'in dawa, kwa maana una kila aina ya ugonjwa dawa zake biidhnillah. Kwa hiyo wewe kama ukiwa hujui majambo haya, maana yake wewe si katika watu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu sunna haishii kwenye ndevu na Kanzu fupi tu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani sunna ni kuyajua yale yote yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin Kwa hiyo Mtume anasema likulli dain dawa, maradhi yote yana aina za dawa zake.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo mtu akiwa na wakhzi, kwa maana akiwa na ganzi, moja katika mambo ya msingi ya kufanya ni wewe kutafuta chumvi ya mawe. Kisha baada ya kuipata ile chumvi ya mawe unafanyaje? Unachemsha maji, yanakuwa na uvuguvugu, unaweka katika beseni, alafu unachukua kinusu ya kikombe cha chumvi ya mawe unaweka mle. Kisha baada ya hapo unaweka miguu yako mle katika yale maji, ikae takriban kwa muda wa dakika ngapi? 10. Alafu haya matukio utakuwa unarejea rejea ndani ya wiki, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakunusuru kutokana na wakhzi wa tanmili, sawa, kutokana na ganzi na zile chomo chomo zinazopatikana katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Huyo ndo Bwana Mtume Muhammadin Lazima umsome Bwana Mtume harfiyan, Yani umsome Bwana Mtume harfiyan, yani nje ndani, sio unasoma soma tu hadithi za Bwana Mtume alafu uzielewi, unapita pita tu majaka majaka, basi shekhe wewe unatukana watu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo? Yani mtu anasoma hadithi likulli da'in dawau, hadithi yani maradhi yote yana dawa zake, Sasa ukimuuliza nini dawa ya malaria, anakwambia nenda hospitalini utakutana na mseto. Haya, tunataka kujua umo katika mseto kuna nini na nini, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insan ila taami, si ndio? Unachokula lazima uwe unafanyaje? Kijue. Sasa wewe unakula tu aspirini, hujui aspirini ina nini, hujui inafanya nini katika mwili wako, kwa sababu unapona inatosha. Ni hatari sana. Kwa hiyo lazima ifikie wakati kile ambacho unachokifanya uwe unakijua harfian, nje ndani, ndio mambo jinsi yalivyo, ili mambo yaende kwenda katika mustawa na hali ya aina yake inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na kadhalika Mwenyezi Mungu atujaze kheri, tuelewe kwa ufasaha, na inshallah tuyatumie haya ili tuweze kupata nataij iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.